Kuiomba. Mwache tu hapo vita hiyo iendelee kufanyika na Mungu aendelee kutusaidia. Wakijadili wachawi kwa ajili ya maisha yako, Mungu anawacheka. Angalia wanavyohangaika hao. Mungu anawacheka nyinyi. Hamtafanya chochote. Sawa. Naona upande pia na upande wa mama vita. Leta sadaka yako, mshike hivi. Haleluya. Naona vita hizi. Naomba chumvi ya upako, leta chumvi ya upako. Nyuma huko piga makofi mengi kwa Yesu. Leta chumvi ya upako. Naikomesha kila vita inayotendeka katika nyumba yenu. Kama nabii wa Bwana, natoka saa hii naenda mpaka nyumbani kwenu. Na wewe unaniangalia kwa mtandao, popote pale ulipo, narusha chumvi ya upako, itaenda kwenye vita yako. Ninaua vita hiyo kwa jina la Yesu. Kwisha habari. Sema tena amina kubwa ya upako kwa Yesu. Wacha nimshukuru Mungu. Bwana Mungu, Baba yangu na Mwokozi wangu, nakushukuru kwa ajili ya kazi njema za baraka uzifanyazo hapa madhabahuni na ndani yangu. Nakushukuru Roho Mungu utendaye kazi pamoja nami. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Tokea jana ulinijulisha kwamba siku ya leo ni ya baraka, siku njema. Nami nikaiona iko hivyo. Na hakika nimeona mkono wako Mungu, ni siku njema, siku ya baraka. Baba, nakushukuru kwa ajili ya malaika wa zamu waliopangwa siku ya leo kufanya kazi pamoja nami. Na nimeona ushirika mzuri sana, ushirikiano mzuri kabisa kabisa. Nimeona nguvu ya kipekee kabisa. Mungu Baba, nakushukuru katika jina la Yesu. Ubarikiwe, utukuzwe. Narudisha heshima na utukufu kwako Mungu. Ubarikiwe Mungu wangu. Yesu Kristo Bwana wangu na Mwokozi wangu. Nasema asante sana. Barikiwe Bwana wangu. Asante Roho Mtakatifu, msaidizi wangu, kiongozi wangu, mwalimu wangu. Nakushukuru sana. Katika jina la Yesu Kristo. Amen.